Naam, e bwana, tunafahamu kabisa bwana HARMONIZE ni moja kati ya wasanii ambao ni wacheshi, ni mtu wa kufurahi, ku have fun, lakini pia ni mtu ambaye anafuatilia sana vitu mitandaoni na watu mbalimbali huwa wanafuatilia. Tunafahamu pia ni mpenzi wa soka kwa sababu HARMONIZE ukiachana tu na kwamba ni mdau mkubwa kabisa wa timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia vile vile ni kwamba HARMONIZE bwana ni mtu ambaye anafuatilia soka la nje, na ukizungumzia soka la nje bwana, moja kwa moja lazima utazungumzia macelebrity wakubwa duniani akiwemo CRISTIANO RONALDO, CR7, lakini pia vile vile yuko Messi, Neymar na wengine wengi wakina Haaland ambao sasa hivi bado wanapiga mpira huko England. Lakini ukija kwenye upande wa macelebrity wakubwa zaidi duniani kuwahi kutokea, basi hapo moja kwa moja tutakuwa tunamzungumzia CRISTIANO RONALDO kutokana na amount ya umati ambao unamfuata, watu ambao wamewa-inspire, watu ambao wanamfuatilia. Basi CRISTIANO RONALDO ni one of the biggest celebrity ambaye ameshawahi kutokea katika ulimwengu wa soka. Umeona bwana, kwa sababu akaunti yake tu ya Instagram bwana, jamaa anakimbiza zaidi. Nadhani tunaelewa kwamba Ronaldo bwana kwenye upande wa followers ni mtu ambaye hakuna mtu mwingine, hakuna celebrity yoyote yule ambaye anamfikia CRISTIANO, kutokana na kwamba jamaa bwana sio wasanii wa, sio ma celebrity wa kuimba, sio ma celebrity wa movie. RONALDO ana jumla ya follower milioni 638. Umeona bwana, sasa hivi anakipiga huko. Sasa hivi tunajua kabisa kwamba RONALDO sasa hivi anakipiga Uarabuni huko na Al Nassr huko na anaendelea kukimbiza vile vile, japokuwa umri wake unazidi kwenda mbele. Sasa kitu ambacho leo tunakihusisha HARMONIZE, tunamhusisha RONALDO na HARMONIZE ni kwamba HARMONIZE bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ya tabia kadhaa za RONALDO ambazo zinafanana na za kwake. Umeona eh? Kuna tabia ambazo RONALDO yuko nazo ambazo zinafanana na za HARMONIZE almost 100%. Tunafahamu kabisa kwamba RONALDO ameshawahi kudate na wasichana kadhaa, mamodo, lakini unajua ukiwa kama celebrity bwana, huko mbele watu wanakuheshimu zaidi pale unapopata mwanamke ambaye ni modo. Kwa hiyo ma celebrity wengi sana, sio wa soka tu, lakini hata wa movie pia huwaga wana date na mamodo wale high, yani wale high, the highest paid models, basi hao ndio huwaga wana date na hawa ma celebrity ambao wana kipato kikubwa sana cha fedha. Kwa hiyo moja kwa moja RONALDO naye pia alishawahi kudate na mwanadada wa Kirasha. Nadhani kama ulikuwa mfahamu ni kwamba kuna huyu dada wa Kirasha ni mzuri kweli kweli. RONALDO alikuwa na date naye, lakini aliachana naye kwa sababu alishawahi kumiss birthday ya mama yake mzazi, kitu ambacho RONALDO kilimdisappoint na akaamua kuachana naye. Yani kosa ambalo huyu dada ambaye ni modo kutoka Urusi ambaye alikuwa na date na RONALDO before, kabla ya Georgina, ni kwamba huyu dada yeye alidharau birthday ya mama mzazi wa RONALDO, kwa RONALDO akaamua aachane naye siku hiyo hiyo. Lakini akaja akakutana sasa na Georgina, huyu ni bidada wa Kiargentina, na kuonyesha jinsi gani ambavyo dada huyu alivyokuwa mzalendo ni kwamba katika kombe la dunia timu ya nchi ambayo yeye ametoka hiyo Argentina ilikuwepo, lakini pia Ureno nao pia ilikuwepo, lakini Georgina ikabidi ashabikie Ureno, timu ya boyfriend wake ambaye ndo CRISTIANO RONALDO, ambapo RONALDO alikuwa anachezea Ureno by the way, unaelewa, ndo nchi yao. Kwa hiyo Georgina naye pia ikabidi ashangilie timu ya bebe wake na sio timu ambayo yeye ametoka, yani chimbuko la timu yake, umeona ya nchi yake. So Georgina bwana ni bidada ambaye ni modo, lakini yuko na nyashi, unaelewa eh? Georgina bwana ni modo lakini yuko na kalio haswa, yani sio to the maximum, yani sio bonge la kalio hapana, ila kalio analo. Kama ukipita katika page ya Georgina basi obviously utakuwa unaelewa kitu ambacho unachokizungumza. Nadhani wavulana wengi sana wameshapita katika page ya Georgina kwenda kumwangalia kwamba binti yuko vipi, basi utakuwa umesha notice kwamba ni moja kati ya wadada ambao wako na shepu, ana sura nzuri, mrefu, bwana, lips nzuri, lakini pia shepu anayo. Sasa hiki ni kitu ambacho kinawezekana kikawa ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya RONALDO adate na Georgina, na hicho ndo kitu ambacho HARMONIZE amekuja kukirelate na lifestyle yake kwamba RONALDO kumbe na yeye pia ni mtu wa kupenda wadada wenye makalio kama the way ambavyo HARMONIZE yeye ameshajitangaza kwamba yeye moja kwa moja 100% ni mtu ambaye anapenda wadada wenye makalio. Kama huna kalio hawezi kudate na wewe. Yani HARMONIZE amesha kuiweka hiyo wazi, kama huu ni mwaka wa tatu sasa hivi Konde amekuwa akiweka hilo swala wazi kwamba yeye anapenda wadada wenye makalio. Na sio makalio kwa sababu wadada wote wana makalio, tunazungumzia kwamba wenye makalio makubwa.
Umeona? So hicho ndio kitu ambacho HARMONIZE alikuwa amekiweka wazi na ameisha brand hivyo. Sasa kuna picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Ronaldo akiwa yuko katika kipindi cha mapumziko ana have fun na mpenzi wake Georgina. Sasa kuna hii picha moja ambayo CRISTIANO RONALDO ameonekana akiwa ameminya kalio la mpenzi wake. Sasa kitendo kama hicho kinaonyesha kwamba ni mtu ambaye ni shabiki wa makalio. Umeona bwana? Kwa hiyo moja kwa moja aha. Moja kwa moja bwana ni kwamba HARMONIZE akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story, ameposti picha za Ronaldo akiwa yuko vacation kwenye boti pamoja na mpenzi wake Georgina. Alafu kuna picha moja hivi ambayo inamuonyesha Ronaldo akiwa ameminya kalio la Georgina na Georgina alikuwa akimtazama nini. Kwa hiyo hiyo ndo kitu ambacho ameposti HARMONIZE katika ukurasa wake wa Instagram, kaposti picha ya Ronaldo akiwa anaminya kalio la Georgina, kitu ambacho kinaonyesha kwamba Ronaldo naye pia anapenda, kumbe anampenda Georgina kwa sababu ni mwanamke, amemzalia watoto na nini na kila kitu, lakini pia kama nyongeza ni kwamba anampenda kwa sababu yuko na shepu. Kwa hiyo hapa bwana HARMONIZE ameandika kwamba baada ya kuposti hiyo picha katika Insta story yake, HARMONIZE akaandika caption hapa juu inasomeka hivi kwamba kumbe na yeye naye Ronaldo yupo kama HARMONIZE, alafu akaweka pale emoji za kucheka. Umeona bwana eh? Ndio maana tunasema kwamba HARMONIZE bwana amejifananisha na Ronaldo kutokana na kwamba ameona kwamba Ronaldo naye pia yuko interested sana na wadada wenye mishepu kama yeye alivyokuwa interested na wadada wenye nyashi hapa Bongo. Umeona bwana, alafu akamalizia hapa chini bombo clat, alafu akaweka pale emoji ya mbuzi, yani goat, the greatest of all time. Umeona bwana. So huku mitandaoni moja kwa moja wadau bwana wameruka nayo hiyo. Kwa mfano hapa kuna page hapa wameandika kwamba bwana ila HARMONIZE anasema kwamba nyota wa ila Konde anasema kwamba nyota wa mpira mwenye magoli 900 anapenda makalio kama yeye anavyopenda. Umeona bwana, kwa hapa kuna wadau kibao wamekuja hapa kuweka comments zao, lakini comment nyingi sana ni watu wakiwa wanacheka baada ya kuona kwamba HARMONIZE amejaribu kujilinganisha kwamba interest zake yeye na interest za Ronaldo kwa upande wa wadada zinafanana. Umeona bwana eh? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Hii ni moja kati ya vibonzo. Tunajua kwamba sio kwamba ni issue ambazo za kuchukulia serious sana, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo ameviposti HARMONIZE leo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambavyo vimemake headline vile vile huko mitandaoni, kwa sababu kila kitu ambacho HARMONIZE anapostigi mara nyingi huko Insta story yake huaga kinaibuaga mijadala mbalimbali huko mitandaoni. Kwa leo ameposti hivyo na watu wengi sana wamekuja wamecheka, wameona kwamba ni kibonzo, jamaa kweli anaanza kujilinganisha tabia zake na CRISTIANO RONALDO. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.